Natenda tendo moja la imani. Naomba watu wa Mungu twende pamoja, nitakachoelekeza na nyinyi mwende sambamba pasipo tashwishi mioyoni mwenu. Amen. Mungu wetu tunayemwabudu sio Mungu mwanasesere, ni Mungu aliye hai, Jehova. Amen. Madhabahu hii ni shahidi. Mimi ni mwenzenu, Mbezi Juu wananijua na makanisa mengine yote wananifahamu kwa sehemu, lakini Mbezi Juu wananijua vizuri zaidi. Na ndio maana nasema sikuwa nimefikiria kabisa haya ninayokuambieni yametokana na maombi ya usiku wa leo. Kwa jumla, munahitaji Mungu awapatie kiasi cha shilingi 17,679,690. Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa makanisa yote matano tunatakiwa vuno letu la leo shilingi 17,679,690, ndiyo Mungu alichosema mnastahili kukipokea kwa ujumla wenu. Hilo ni vuno la jumla. Hilo ni vuno la jumla. Lakini kwa mujibu na muundo wa huduma hii, mnatakiwa 5% itakayopelekwa kama maduara mengine yangekuwa tayari yameanzishwa, kiasi cha 5% yenu ya duara zima ni shilingi 930,510. Hiyo ni hela ambayo mngeenda kulipatia duara jingine. 900,000 ambayo ndio 5% ya duara na 30,510. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea hiki ili wote tujue kwamba Mungu anayo hela yetu hii. Leo hii inaenda kupatikana, asema Bwana. Sema amen. Kwa sasa nasema tendo la imani. Nitaita kila kanisa, mratibu, mwakilishaji kwa niaba ya kanisa, na wapiga picha watarekodi hiyo. Takabidhi hundi hii ambayo ni ishara ya ile hela inayotakiwa kuingia kwenye kanisa husika na ikiitwa vuno kwa ajili ya kanisa husika lenyewe. Nikianza na kanisa mwenyeji, naomba mhusika aje kwa ajili ya kupokea hundi hii. Nasema ni tendo la imani linaloenda kukamilika. Inasoma FPCT Mbezi Juu. Hii ni hundi ya FPCT Mbezi Juu, kwa maana ya vuno wanatakiwa wapate jumla ya milioni, peleka juu waone, jumla ya 3,800,000. Amen. Tushangilie Mbezi Juu. 3,800,000. Ndugu yangu, pokea hii kwa jina la Yesu. Amina. Inaenda kuingia kwenye akaunti, usiwe na shaka. Inaenda kuingia kwenye akaunti, usiwe na shaka. Mchungaji, amen. Naomba nakabidhi tena FPCT Makimbilio waje hapa. Hii ni hundi ambayo ni vuno, njoo kwa upande huu. Ni vuno kwa upande wa FPCT Makimbilio. Yenyewe inasoma, hebu isome mwenyewe.
1,668,200.
1,668,200. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Tendo la imani. Mambo hayaishii hapa. Wangapi wanaelewa Mungu anayemwabudu kwamba yukoje?
Wangapi wanyoshe mkono wanayemfahamu Mungu tunayemwabudu? Amen. Wangapi wanaamini hili tendo la imani kwamba linafanya kazi? Amen. Kwa hiyo hii chukue hii, endelea kuamini hivyo, na mimi nakuhakikishia inaenda kuingia kwenye akaunti. Amen. Kanisa linalofuatia wanapokea, naomba wasogee, ni KLPT Betheli Parish. Hii akaunti yao ya kanisa inaitwa KLPT Betheli Parish, ambayo inasoma vuno shilingi ngapi? La 2,967,900. Amen. 2,967,900. Jina la Bwana libarikiwe. Mtayashangaa matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Mungu akubariki. Pokea kwa imani. Kanisa linalofuatia FPCT King'azi B. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Njoo kwa upande huu. Kanisa la FPCT King'azi B wao wanapokea vuno shilingi 5,177,500. Shilingi 5,177,500 ndicho wanapokea watu wa King'azi B FPCT. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Amen. Kanisa la tano ni Makongo Juu. Karibu baba. Tunafanya tendo hili la imani, lakini leo hii linaishia hapa. FPCT Makongo Juu wanapokea shilingi 4,066,000. Hawa ni Makongo Juu. Apandacho mtu, apandacho mtu. Amen. Mungu akubariki. Watu wa Mungu, nachosema nimepata mwongozo. Sikutaka kuja hapa kufanya kitu cha jinsi hii kwa sababu halikuwepo mpaka kufikia usiku wa leo, nilikuwa sijui. Nikiwa katika maombi nimelia sana, lakini kwa kumshangaa Mungu nilikuwa mwenyewe katika maombi, Bwana amenifundisha mengi, na naomba nisome andiko moja, halafu kanisa zima mkifuatilia, wala usiwe na shaka iwayo yote. Mimi ni mtumishi wa Mungu na wewe ni mtumishi wa Mungu, na mimi nilipo hapa nimejitoa 100% mbele za Mungu, na siwezi kusema Mungu anajipinga hata siku moja. Hawezi kujipinga, ahadi zake zinasimama. Amina. Na kweli Mungu anataka kujitukuza mahali hapa. Nimepewa neno hili. Nasoma katika Hagai maandiko mawili, lakini yote yana message moja. Ni Hagai 2 mstari wa 8. Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Amen. Katika Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na bahari ni mali ya Bwana, na wote wakaao ndani yake.
Wewe na mimi tuko ndani ya nchi na bahari. Amina.